Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzili, wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Wa qala sallallahu alayhi wasallam fi alhadith, udhkuru mahasina mautakum wa kufu an masawi. Watukufu Islam na wengine wa dini nyingine, tumepatwa na msiba mkubwa sana katika jamii yetu katika karne hizi, kuondokewa na kijana ambaye kwanza ni mcha Mungu, ambapo jamii tumemshuhudilia hivyo. Binadamu hushuhudiliwa na binadamu wenzake wema wake. Macho yetu na masikio yetu yakimshuhudilia marehemu huyu Alhaji Zingizi Mfaume Masanga, ambao kwao ni Msasani, na tarehe yake nimesoma naye mimi madrasa, nimekuwa naye, na katika hija yake mimi ndio niliyofuatana naye. Tulikwenda kuhiji yote 2008, akiwa yeye yuko na mama yake mzazi na mimi niko na mama yangu mzazi. Alichagua niwe naye mimi katika hija na mimi nikawa niko naye katika chumba kimoja. Ilitokea tukio moja nalikumbuka, tukio katika kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukitoa salamu aliibiwa pesa, pesa nyingi sana, siwezi kuzitaja kima chake, sio vizuri, lakini kima ambacho kinaweza kununua hata gari ya kifahari. Nikiwa naye pamoja tulistuka sana, tukawaambia maaskari pale, tukajaribu kupita tena kwa labda zimedondoka zile pesa, hatukuziona. Alichoniambia nilikiogopa mimi, ningepanic kwa utamu wa dunia, lakini alitulia akaswali rakaa mbili, akanishughulisha kidogo. Baadaye akaniambia twenzetu turudi tena, twenzetu Raudha. Tukatafuta nafasi tukaingia tena Raudha pale. Tulipokuwa Raudha akasema kwamba unajua masikitiko yangu hupoteza pesa katika kaburi la Mtume Muhammad, kuna kitu kimenikumbusha. Nikamwambia kitu gani? Akaambia mimi sijatoa zaka na mwaka sasa. Sasa basi huu ni ukumbusho kwamba natakiwa nitekeleze ibada yangu ya kutoa zaka, nimejisahau khalas. Na kama mwizi kaniibia ni hukumu baina yake yeye na Mola wake, mimi nimemsamehe tu, kwa sababu huyo mwizi mpaka kuniibia katika kaburi la Mtume ndiye atakuwa ni mwizi wa kupindukia huyo. Kwa hiyo kuanzia hapa nikawa naishi na mtu ambaye namuogopa sana kiakhlaq, na muheshimu kwa tabia zake na fungamano lake baina yake yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni mizungumzo kwa mukhtasar, lakini tunayo mengi. Moja katika kilio kilichoingia katika mji huu ni kupoteza watu wema kama hawa wenye msaada na watu. Na kuna hadithi nimesoma ya Mtume Muhammad inayosema udhkuru mahasina mautakum, yatajeni mambo mema ya maiti zenu. Kutaja mambo mema ya maiti ni sunna ya Mtume na kuyaacha yale mabaya. Kwa hakika mimi kama Abbas Ramadhani Abbas Zingizi ni ndugu yangu kinasab, vile vile tumeingiliana kiukoo na nimesoma naye, mchezo wetu mmoja na umri wetu haujapishana sana. Na hapa kuna maalimu wetu, Maalimu Abdu, huyu ni katika baba yake Zingizi aliyomsomesha na kumlea, naye ameumia kiasi kikubwa sana, hana la kusema hapo unapomuona kama mtu aliochukua aliovuliwa nguo tuseme kwa Kiswahili, lakini inshallah Mungu atamvika nguo nyingine. Haya mambo yote ni makadiri ya Mwenyezi Mungu. Nini ninachotaka kuzungumza kuhusu Zingizi? Katika umri wetu na katika vijana wa hivi sasa, kumpata mtu mfano wake ni tabu. Kwanza katika sifa yake moja, ameishi katika maisha kwa kukimbia fitna za Dar es Salaam, fitna za kimji, magomvi na watu. Kwa hakika nimemshuhudia hapo, amewini sana. Mji huu ulivyo na vurugu ya mjini, kukimbia fitna na kuziweza kuzimudu kuto kuingia ni moja hapo katika mafanikio makubwa. Hilo amefanikiwa sana. Jambo la pili ni kilio cha walimu, mashehe, maimamu na mayatima ambao kwa kweli alikuwa akiwalea kwa kuwasomesha, kwa kuwalipia kodi za nyumba, kwa kuangalia maradhi yao, kwa kila kitu akiwa kifanya. Hivi tunavyozungumza, vilio vimetawala kwa walimu wa madarasa, maimamu wa misikiti Na watoto mayatima wengi ambao akiwasomesha hawajui wapi pa kukamata, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatoa njia nyingine. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo tunategemea umati mkubwa sana kesho hapa kumiminika kuja kumzika mtu huyu wa kheri ambaye tumemshuhudilia kwa kweli kuanzia ujanani mwake na utotoni mwake. Hatukumshuhudilia mtu wa magomvi anayependa fitna, tumemshuhudilia katika mambo mema tu, kusaidia watu, kupenda watu, kuwa chini ya watu na kujijua hali Mwenyezi Mungu aliyompa ya kifedha. Lakini ulikuwa kujichanganya kwake na watu maskini huwezi kugundua kabisa hata kidogo kama huyu mtu hata shilingi 5,000 mfukoni anayo. Yeye watu wake walikuwa ni watu wa hali ya chini, ndio huwakimbilia, kuwasaidia, kuwatafuta. Kwa hiyo tunajaribu sasa hivi kufananishana, bali linsanu ala nafsihi basira. Wanadamu tunajijua, tunajaribu kujitazama sisi tulivyo sasa na yeye tunafanana. Alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, ukweli ndio huo. Unatazama kipimo cha mwenzako, mwenzangu aliyekufa na mimi, je, tunafanana kitabia? Mwenzangu alivyokuwa yeye na mimi niko kama hivyo? Lazima akili uitume na uiulize. Kwa kweli tunajaribu kutafuta mtu mfano wake katika umri wetu sisi. Hatuzungumzii watu wazima sana, la, tunapata tabu kidogo kidole chetu kumuoneshea huyu hapa kwa wema wake na ihsani yake na namna alivyoishi na wanadamu. Na hizi tabia za kuishi na wanadamu kwa vizuri ndio usia wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.